Mwanamke, wewe ni jasiri.
Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika yametimua vumbi katika siku za hivi karibuni, na wawakilishi pekee kutoka Tanzania Namungo wapo kundi D wakijumuika na timu za Nkana kutokea Zambia, Pyramids kutokea Misri, sambamba na Raja Casablanca kutokea Morocco. Namungo walishuka dimbani jana na wamepoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Raja Casablanca, na tayari wamepoteza alama tatu za mchezo wao wa kwanza, na sasa wanasalia michezo mitano. Faida pekee kwa Namungo, bado hawajashuka dimbani wakiwa nyumbani, na wameonekana kwa imara sana wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Kufuatia matokeo hayo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai wana machache ya kuzungumza juu ya matokeo hayo, na kuzungumza na mwingine bali alizungumza Waziri Kassim Majaliwa ambapo pale walipokutana.
Kwa mechi ya jana ugenini, tena na timu ambayo ni kali sana, Raja Casablanca. Wale wakija nyumbani nafikiri hawatoki wale. Na kwa jumla wake tukubaliane kwamba timu zetu zinazocheza mechi za kimataifa kwa kweli zinakwenda vizuri zote mbili. Na wale jamaa zetu wa ligi ya ndani, mara kufukuza makocha, mara nini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana.
Ulikuwa ni utani na wachache kidogo akigusia kuhusiana na klabu yake pendwa ya Simba na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, lakini kadhalika akagusia pia kwa utani kidogo kwa gusia Yanga ambao siku za hivi karibuni walifukuza kocha, na si kocha tu bali benchi zima la ufundi. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, endelea kusalia Uhondo TV kwa mengi mazuri ya kimichezo na taarifa mbalimbali.
Mwanamke, simama.